It doesn't depend that you are not eaten.
Utahisi umeshiba
You will feel like you are okay
kwa sababu atashuka.
because he will come down.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu, na ndiposa siku ya leo tunaenda kusoma maandiko
I thank God. Now today, we are going to read the book,
katika kitabu cha Yoshua
the book of Joshua,
kuanzia kifungu kile cha 6
chapter 6,
na mstari wake ni wa kwanza,
1.
na tutaona mambo kadha wa kadha.
Nitasoma. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7.
Oh yes.
Nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Watawekea hii, wataleta ile sifa.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu ya kipindi cha kwenda kufikisha maandiko yako, ukaguse mioyo yetu, ukafungue masikio yetu ya nyama na ya kiroho, neno likaingie ndani yetu, tukaanze kupata ufunuo katika jina la Yesu. Bariki andiko lako, bariki mioyo yetu. Bwana, nitumie kama mnenaji. Yesu, nitumie kama chombo. Ondoa ubinafsi, ondoa kujivuna, ondoa kujiinua, chukua na nafasi, simama Adonai, tawala Jehova, uwepo wako uanze kuzunguka kwa kanisa ndani, kwa barabara, kila mahali popote neno lili linafika, watu wako wakabarikiwa Bwana. Tutakapobarikiwa Yesu, bariki andiko yako, na ni kwa jina la Yesu uliye mwamba, uliye Mwokozi, tumeomba na kubarikiwa Bwana. Amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Katika maandiko asubuhi ya siku ya leo tunaenda kusoma kupitia kitabu kile cha Yoshua, kifungu chake ni kile cha 6 kuanzia mstari wa kwanza. Na kuna kitu maandiko inatufundisha, kuna kitu maandiko inakufundisha mpendwa, kuna kitu maandiko inazungumzia. Maandiko inazungumzia kuhusu kufungwa, maandiko inazungumzia kuhusu kufungwa, maandiko inasema kuhusu kitu imefungwa. Na ninajua ya kwamba mtu ambaye uko kwa kanisa unaelewa kufungwa ni nini, unajua kukwamiliwa na kufungwa ni nini. Na hii inakuja baada ya wana wa Israeli walipokuwa wamepiga kambi inakula sikukuu ya Pasaka, wakiwa wamechanganyikiwa, ni safari itakuwa namna gani? Ni wamekwisha kula sikukuu, hata ile mana walikuwa nayo walikula na ikaisha, na hata kesho ya siku ya pili walikula mana ambayo ilikuwa imesalia. Yoshua na wana wa Israeli wakiwa wamepiga kambi, wakiwa hawaelewi watasonga umbali namna gani, maandiko ikasema ya kwamba naye Amesimama mpaka akasongelea kwake, akamuuliza, "Wewe unataka kuniambia ni nani? Unataka kunionyesha wewe ni nani? Na wewe ni wa vita." Ni malaika wa Bwana akamwambia ya kwamba msifadhaike, msiwe na hofu, nimetumwa na Bwana nishuke mahali hapa ili kuwaongoza, kwa maana Bwana amegundua ya kwamba mahali mumefika, mahali munaelekea kumefungwa, ni hatari na munahitaji msaada, na ndiposa nimeshuka mahali hapa ili kuwaongoza na mupate kupenya ndani. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nazungumza asubuhi ya siku ya leo na mtu ambaye anaelewa kufungwa. Unaweza ni kifungo, ikakuwa ni kifungo cha korokoroni, inaweza kuwa ni kifungo cha seli, inaweza kuwa ni kifungo cha minyororo. Leo hii nazungumza na mtu ambaye ameinua sifa, mtu ameinua maombi, naye Bwana akasikia, ameamua kushuka mahali hapa, ameamua kutembea mahali hapa. Ndiposa maandiko inasema Yoshua 6 verses 1, na ile area ya Jericho ilikuwa imejengewa ukuta kiasi kwamba hakulikuwa kunajulikana, hakuna yeyote ambaye angeweza kupenya, hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kuingia ndani. Bwana Yesu na asifiwe. Halo. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya siku ya leo, mahali hapa tukafundishwa kutoka kwa Samueli kuhusu jamaa ambaye anaitwa Daudi. Jamaa kalikuwa kadogo, kalikuwa kamefungwa msituni. Bwana alikuwa na mipango njema, naye kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Goliathi, aliishi kutisha siku mingi. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ninajua hujanizoea hivyo. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa Mungu.
Amen.
Sasa ndio sasa nimevaa viatu za apostle. Za kwanza zilikuwa za mchungaji. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sasa niko kwa viatu za apostle. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Halo.
Halo.
Wangapi wananielewa kweli?
Amen.
Haleluya, watu.
Amen.
Ninasema maandiko inatuambia ya kwamba ule mji wa Yeriko ilikuwa historia ya kwamba hakuna mtu ambaye anaitanishwa na adui, hakuna mtu alikuwa anaitanishwa na mgeni, hakuna mtu angeweza kupenya ndani, hakuna mtu yoyote angeweza kutumia mbinu kutoka mahali pale, kwa sababu ilikuwa umefungwa.
Amen.
Katika jina la Yesu. Na mahali hapa tumefundishwa asubuhi, kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Goliathi, na aliishi kutisha, aliishi kusumbua. Ukimwangalia hakuna mtu angeweza kumkaribia, lakini Bwana mipango yake, Bwana mipango yake, Bwana mapenzi yake ni tofauti, ni tofauti. Hata vile Yese alikuwa anafikiria, hata vile ya familia walikuwa wanafikiria, sio hivyo Mungu alikuja kufanya kazi na Daudi. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa. Goliathi aliishi kutisha, aliishi kusumbua, lakini ilipofika siku moja, kukapatikana mtu ambaye anaitwa mcha Mungu, mtu ambaye alikuwa ameteuliwa na Mungu. Ukimtazama na macho ya nyama, alionyesha ya kwamba ni mdogo. Ukiangalia elimu Andamane pamoja. Lakini cha kushangaza ni kwamba hakuna mtu aliunguza ukuta, uliporomoka wenyewe, ulianguka wenyewe. Inazungumza na mtu leo hii ambaye anajua kufungwa na nini. Una uwezekano umefungwa kifamilia, una uwezekano umefungwa kifedha, una uwezekano umefungwa kikazi, una uwezekano umefungwa kwa watoto. Yesu ameshuka.
Amen.
Halo,
Hello.
ninasema asubuhi ya leo, haijalishi ni miaka ngapi umepita katika ile hali, haijalishi conference zikakaa chini na wakaongea, haijalishi wakatafuta mbinu, haijalishi wakatafuta suluhisho, haijalishi waliokuwa wakitafuta suluhisho walikufa, haijalishi msaada ulishindikana. Leo hii ninataka nikuambie ya kwamba wewe tafuta na nafasi, wewe tafuta ushirika, wewe tafuta uhusiano wako na Mungu. Haijalishi ni kupitia kwa sifa, haijalishi ni kupitia maabudu, kaa ndani ya neno. Ninasema kaa ndani ya neno. Kile ambacho kimehangaisha miaka nyingi, hakika kitaenda kuondoka chenyewe. Pigia Bwana Yesu makofi. Oh. Yesu anaweza. Sema Bwana Yesu anaweza.
Bwana Yesu anaweza.
Vyovyote vile anaweza.
Vyovyote vile anaweza.
Haijalishi historia ya familia yako,
Haijalishi historia ya familia,
lakini Bwana anaweza kubadilisha.
Lakini Bwana anaweza kubadilisha.
Mahali pale ungeuliza mtu, angekuambia ya kwamba tumekaa sana, hii ukuta tangu ijengwe ni miaka kadhaa, hakuna yoyote amewahi jaribu, hata ukikuja na nini huwezi kuingia. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Lakini tumeelewa ya kwamba leo hii tumegundua mahali nguvu zilipo. Bwana Yesu na asifiwe. Ile jina moja linatosha. Jina la Yesu linatosha. Nasema jina la Bwana linatosha. Wana wa Israeli wakaanza kuzunguka kuzunguka, wakipuliza tarumbeta tarumbeta, na kazi yao ilikuwa ni kuimba, kazi yao ilikuwa ni kuomba. Wakaanza kutetemeka, ukuta ukatoka na mizizi yake. Ina maana ukuta ulilegeza foundation yake.
Oh yes.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Leo hii kuna mambo imeingia katika maisha yetu, ikafunga njia, imeweka foundation, imeweka mizizi, imekaa kama hatuwezi tukapenya, lakini tumeona ya kwamba ukiliita jina la Bwana, ukimtumainia Bwana, ndiyo foundation imetaondoka. Ninaomba na mtu mchana huu wa leo, haijalishi ni jambo gani limekuzuilia Bwana, haijalishi ni mipango gani imepangwa, haijalishi laana imesimama mbele, haijalishi vizuizi, haijalishi ni watu gani, Bwana anaweza. Mahali walipokuweka ni siku ya kutoka sasa. Mahali waliokuweka ni siku ya kutoka sasa. Haijalishi kile walichobadilisha, haijalishi ni fedha, haijalishi ni kazi, haijalishi ni nyota, haijalishi ni huduma, haijalishi ni ndoa, haijalishi ni sura, haijalishi ni whatever, lakini leo hii tuamini pamoja unaenda kutoka, tuamini pamoja unaenda kutoka. Haijalishi
Yes.
Nifungulie Yeremia 50 verses 55. Tuone mambo ambayo
51 milango 59. Neno ambalo Yeremia nabii alimwamuru Seraya mwana wa Maaseya alipokuwa nabii alimwamuru Seraya mwana wa Neria mwana wa Maaseya alipokwenda Babeli pamoja na Sedekia mfalme wa Yuda katika mwaka wa nne wa kumiliki kwake. Basi Seraya alikuwa msimamizi mkuu wa nyumba ya mfalme, naye Yeremia akaandika katika kitabu habari mabaya yote yatakayopata Babeli, maneno hayo yote yaliyoandikwa juu ya Babeli. Naye Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli, basi
Utakapofika Babeli,
basi angalia uyasome maneno haya yote, ukaseme, Ee Bwana, umenena habari za mji huu kwamba utakatiliwa mbali, usikaliwe na awaye yote, wala wanadamu wala wanyama, lakini uwe ukiwa hata milele. Tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho, utakifungia jiwe na kukitupa katika mto Frati, nawe utasema, hivyo ndivyo utakavyozama Babeli, wala hautazuka tena, kwa sababu ya mabaya yote nitakayoleta juu yako.
Amina.
Nao watachoka. Maneno ya Yeremia yamefika hata hapa.
Amina. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hiyo ni laana imetumwa na imeandikwa, imesomwa na ameamulisha nabii wa Mungu, utakapomaliza kuisoma ukafunge na jiwe na ukaachilie baharini. Ninataka kufunua mtu mawazo asubuhi ya leo na mchana wa leo. Haijalishi ni mbinu gani ilitumika ikuhangaishe kwa maisha yako, haijalishi ni fedha wakafunga na wakabadilisha na uganga, haijalishi waliona nyota wakanyakua na wakatransfer ikaenda. Kuna uwezekano mchana wa leo neno la Bwana, jina la Bwana, nguvu za Mungu zikirejea kwako, ikarejeshwe upya. Sikupatikane mtu akapokea ndoa mpya, sikupatikane mtu akapokea kazi nzuri, sikupatikane mtu akapokea amani, sikupatikane mtu akapokea uponyaji, sikupatikane mtu akapate marafiki, sikupatikane mtu akapatie kibali, sikupatikane mtu akawe na watoto maradufu, sikupatikane mtu akawe kanisa kubwa. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kitabu kiliandikwa namna hiyo. Yeremia aliambiwa, alimtuma ukakisome na kishamaliza ukiweke bahari. Tumeona hii imetendeka. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tukajua kuna uwezekano mambo imefungwa na imetumwa sehemu ambayo hutawahi fika. Uko Nairobi, walikutuma kichumvi na chumvi chenye hutawahi peleka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unatafuta pesa na walikutuma sijui nyanya ama kitunguu, kweli utapata pesa? Utakuwa tu unapata ya kukula peke yake, na hiyo ingine utajisaidia.
Ndiposa ninasema mchana wa leo, sikupatikane mtu akapate na nafasi yake, sikupatikane mtu akapokee na nafasi yake, sikupatikane mtu akapate imani yake. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Ukiamini hivyo ndio kuandika kitabu kingine. Kile kiliandikwa na kikawekwa baharini, kimeoza na kimeoza na yale maneno.
Leo hii ndio tunaandika ingine. Nikisema sikupatikane mtu akapate amani, inafaa umesimama na umeruka ukisema huyo mtu ni wewe.
Mali ilichukuliwa ilienda. Ng'ombe zilifungwa hapo na ngapi? Nyeusi, nyekundu, nne, tano, zote nimeandika hapa, nimeweka sadaka na nimetuma. Hizo zimeisha.
Na mimi ninafungua ukurasa mpya, sikupatikane mtu akapokee mali yake. Walikuwa wamefungiwa Jeriko, lakini Bwana aliposhuka na nafasi ikapatikana, njia ikapatikana. Haijalishi kile kimebadilishwa, haijalishi kile kimechezewa, kwa sababu Bwana ameshuka, si ukapate na nafasi mpya tena. Pigia Bwana Yesu makofi.
Halo. Robert, kama hiyo injili haiendi vizuri, nimekupatia sababu kwanza, ona yale ambayo inaweza kuwa imetendeka, alafu baada ya hiyo kutendeka, hapo mbele tena tutafungua na nafasi nyingine ya kuishi. Kwa hivyo ukiamini na mimi inatendeka. Bwana Yesu na asifiwe.